Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kukujuza mezani siku ya leo ni kwamba shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wameweza kutangaza ratiba ya mechi za mzunguko wa tano, ambapo sote tunafahamu Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kutimua vumbi katika viunga tofauti tofauti na ligi kuu inavutia. Kwa hiyo tunaona kwa sasa tunaelekea wiki ya tano ama mechi za mzunguko wa tano. Kwa hiyo TFF wajibu wao ni kuweza kuvikumbusha vile vilabu wapi vitakwenda kuchezea na wapi na wapi na mkoa gani. Kwa hiyo tunaona ngoja tukakutajia ratiba ya mechi za mzunguko wa tano ambazo zitakwenda kupigwa weekend hii. Fahamu mechi ya kwanza inatarajiwa kuchezwa Septemba 20, 2024 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo Tabora siku ya Ijumaa, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 10 jioni, Tabora mwenyeji United akimkaribisha Fountain Gate. Mara baada ya mchezo huu kuchezwa, tunaona siku hii ya Ijumaa basi kwa upande mwingine majira ya saa 1 kamili usiku ya ambapo katika uwanja wa Kaitaba Kagera, Kagera Sugar wenyeji watakuwa wakicheza dhidi ya Ken Gold Football Club, na mchezo huu ukimalizika basi kwa Ijumaa inakuwa imeisha kihivyo. Lakini siku ya Jumamosi Septemba 21, 2024 katika uwanja wa Sokoine Mbeya, basi mwenyeji Tanzania Prisons majira ya saa 8 mchana atakuwa akicheza dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo huo ukimalizika Septemba hiyo 21, basi tena tunaona katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza majira ya saa 10:15 klabu ya Pamba Jiji ambao ni wenyeji watakuwa wakicheza na Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma. Na mechi hizi zikimalizika basi siku ya Jumamosi inakuwa imetamatika. Siku ya Jumapili Septemba 22, 2024 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam, klabu ya JKT Tanzania ambao ni wenyeji watakuwa wakicheza na wenyeji wengine wa Dar es Salaam pale ambao ni KMC Football Club kutokea Kinondoni, mchezo ambao utachezwa sana ni mchana. Na mchezo huu ukimalizika tunaona Septemba hiyo 22 siku ya Jumapili majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, mwenyeji Azam Football Club anarejea nyumbani kucheza dhidi ya Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga. Na mechi hizo zikimalizika siku ya Jumapili, basi kwa upande mwingine katika mechi za mzunguko wa tano ambazo zingetarajiwa kuchezwa, basi fahamu mnyama Simba Sports Club angekuwa uwanjani kwake dhidi ya Namungo Football Club, lakini mchezo huu haujaweza kupangiwa tarehe, umeandikiwa TBA kwa maana kwamba bodi ya ligi watakwenda kuamua ni wapi ambapo Simba watacheza mpaka pale ambapo watakapomaliza mechi zao za kimashindano ya CAF, kwa sababu ikumbukwe Simba yeye siku ya Jumapili atakuwa mzigoni akicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli, mchezo wa kombe la shirikisho kutafuta nafasi ya kwenda hatua makundi. Lakini Yanga Sports Club yeye angekuwa ugenini akicheza dhidi ya Singida Black Stars pale Liti mkoani Singida, lakini ndio hivyo, Yanga mwenyewe tunaona yupo katika michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na weekend hii Yanga Sports Club atakuwa akipepetuana na CBSA kutokea katika nchi ya Ethiopia. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga Singida Black Stars, na mechi yenyewe imepigwa TBA kwamba bodi ya ligi watakwenda kuamua ni wapi Simba na Yanga watakwenda kucheza mara baada ya kumaliza mechi zao za kombe la CAF. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hiyo ndiyo ratiba kamili ya mechi za mzunguko wa tano weekend hii katika viunga tofauti tofauti kitakwenda kuchafuka mno, kwa sababu ligi kuu kwa sasa inavutia kwa jinsi ambavyo vilabu vinapeana ushindani. Nini maoni, nini mtazamo katika mechi hizi 8 ambazo tumeweza kukutajia? Tuambie nola comment kwa upande wako wewe, ni mechi gani ambazo unazisubiria kwa hamu na utokosa kuzitazama? Toa maoni yako katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.